Hello, karibu sana Eze Kitchen. Siku ya leo tunaenda kupika rosti ya nyama. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, basi hakikisha una subscribe na unabonyeza hiyo alama ya kengele unayoiona hapo mbele yako. Tunaenda kupika hii rosti kama unavyoiona hapo vizuri kabisa. Hivyo karibu sana jikoni. Unaweka nyama yako jikoni, unaweka na mafuta, unaweka na chumvi kama nilivyofanya. Baada ya kufanya hivyo basi unaweka kitunguu saumu kwa kuweza kuongeza ladha nzuri. Baada ya kuweka kitunguu saumu na kikoroga vizuri kile kitunguu saumu, mimi niliongeza na kitunguu saumu tena kidogo. Baada ya kufanya hivyo basi unaweka vitunguu maji. Baada ya kuweka vitunguu maji basi unavikoroga vizuri ili viweze kuiva. Hakikisha unavikoroga vizuri. Bado mimi vitunguu saumu vyangu na ule mchanganyiko niliukoroga vizuri. Baada ya hapo nikaweza kuweka nyanya yangu, nikaweza mchuzi wangu kidogo uchemke kidogo, at least vile viungo viweze kuiva vizuri na ile nyama. Then baada ya hapo mchanganyiko wangu au mchuzi wangu au roast yangu ikawa kwa design kama hiyo. Na mimi nitakuwa nimejifunza kitu. Mwisho kabisa usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Asante.